Bila shaka hakuna ubishi Tanzania, mchezo unaopendwa na ambao wawekezaji wameutolea macho kiwango kikubwa ni mchezo wa mpira wa miguu kwa maana ya soka, na ni mchezo ambao ndio unaitangaza Tanzania kuliko michezo mingine yote pengine, kutokana na uwekezaji wake na namna ambavyo wachezaji wanalipwa vizuri. Lakini tukiachana na hayo, kwenye mchezo wa basketball kuna michuano mbalimbali inaandaliwa, lakini timu za Tanzania zinakuwa nyuma kutokana na kukosa uwekezaji. Lakini sasa hivi shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TPBF limelamba udhamini mnono wa shilingi milioni 194 kwa ligi ya taifa ya mpira wa kikapu inayoendelea sasa hivi katika mkoa wa Dodoma. Na taarifa ikufikie kwamba kila mchezaji ambaye atakuwa anacheza na timu yake atakuwa imeshinda, basi atakuwa anapokea bonus ya USD 50 kila mechi, na kwa kila mchezaji timu yake atakuwa inashinda. Udhamini huu umetolewa na BetPawa, na leo walikuwepo watu mbalimbali ambao wameshuhudia, kina Shaffih Dauda, akiwemo msanii wa Bongo Flava MADEE Ally ambaye naye alizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mchakato mzima.
Nafikiri tumeshawahi kuishuhudia motisha ya namna hiyo kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pale alipoweka kwenye mpira wa miguu goli tunaita goli la mama kwenye Champions League. Tunaona namna ambavyo wachezaji wanapambana, wanatafuta magoli mengi. Kuna game moja nilikuwa naishuhudia ya Yanga, walikuwa wanacheza na sikumbuki timu gani, lakini mechi ilichezwa Zanzibar. Yanga washashinda goli kama 3 hivi, lakini wao ndo wanakimbilia kuokota mpira uwanjani kuleta kwenye, wanakimbilia kuokota mpira kwenye goli kuleta uwanjani ili wapate goli nyingi. So yeah, NSP.
HNSB.
So hiyo inaonyesha ni namna gani kikiwekwa kitu kama hiko kunakuwa kuna motisha au kuna kitu kinaongezeka kwenye ule mchezo kwa wale wachezaji husika. Kwa hiyo mimi naamini hii tutaenda kuona magoli mengi zaidi au mchezo mzuri zaidi tofauti na game nyingi ambazo tumewahi kuzishuhudia za basketball. Kwa hiyo kwa hii motisha ambayo imewekwa USD 50 kwa kila mchezaji, si mchezo mwanangu.
Me.
USD 50 kwa haraka haraka nikipiga hesabu zangu ni kama 140.
Yeah.
Na hiyo tunamaanisha ni yani ipo kama bonus, tuachana na mambo mengine ambayo labda atakuwa anapata mchezaji. So kama anacheza game 10 zote anashinda, ina maana anadondoka kama na milioni na kitu hivi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, watu ambao wamebuni iko kitu wapongezwe sana, na hatutaki waishie hao tu, watokee na watu wengine, waweke vitu vingine, waweke vitu vingi pale ili mchezo wa basketball uendelee kuwa mkubwa kama ambavyo tunaona michezo mingine.
Salute bro.
Hamna noma.
Nashukuru. Jambo la kwanza wakati nakabidhiwa kwa kiongozi wa shirikisho, nilichoanza ni utawala bora, good governance and accountability. Yani kuwa na TBF ni taasisi ya serikali, sisi tumekabidhiwa tukuiongoza. Kwa hiyo niliweka misingi ya uongozi ndani ya TBF. Haikuwa jambo jepesi. Haikuwa jambo jepesi, imechukua mwaka mzima kuweka vizuri. Lakini baada ya hapo na kuweka mifumo mizuri ya kiutendaji kati ya mimi na watendaji wangu, lakini hata vilabu vyenyewe. Baada ya hapo tukaenda kuhakikisha tunakuwa na timu za under 16, under 18 na senior, kuweza kuwa na mawasiliano mazuri na FIBA. Kwa muda wa miaka hii mitatu sasa, mwakani ndio kipindi changu cha awamu ya kwanza kinaisha, tumehosti zaidi ya mashindano ya kimataifa 10. Umeona Filbert Bayi, umeona Zanzibar, umeona hapa. Lakini pia tumeendesha matamasha mbalimbali ya watoto wadogo kama Africa Mini Basketball, Don Bosco. Lakini vyote hivi huwezi kufanya bila kuwa na utawala bora wenye kuwajibika na wenye kufuata maadili ya uongozi. Lakini pia ni support ya serikali imetufikisha hapa. Tumepata support kubwa sana kwa serikali hasa kwenye michezo. Sasa hichi ambacho nakiona leo ni matokeo. Ni matokeo ya vyote ambavyo tumevianza, na nafikiri mdhamini amesema pale halikuwa jambo jepesi. Maongezi ya miaka miwili sio mambo mepesi. Kuna vitu vingi vya kuangalia, hasa je, hawa watu ambao tunawapelekea hizi hela wakoje, vetting yao, kama walifanya vetting yao walishafanya, wametuona. Lakini shirikisho la mpira kikapu kwa mara ya kwanza tumefunga mahesabu na tumeyakabidhi, na tuna taarifa ya utekelezaji wa miaka miwili, na mwaka huu tena tunafunga mahesabu yetu, tutapeleka tena kwa msajili wa hazina na tutatuma taarifa ya utekelezaji wa miaka mitatu, na mwisho tutafunga mwakani mahesabu tutapeleka. Kwa mara ya kwanza sisi tumefanya hiyo kitu. Kwa hiyo sisi kama shirikisho tunatambua kwamba hii ni taasisi ambayo inasaidia michezo. Michezo ni ya serikali, sisi tu ni sehemu ya uongozi na kuisimamia. Kwa jambo la msingi, pale ambapo tumaliza muda wetu, basi tuwe tumeweka misingi bora kwa wale wanaokuja kuendeleza hapa tulipoishia. Kwa haya yote ni matokeo ya uongozi bora wenye kuzingatia maadili na taratibu zote za uongozi.
Na maelekezo ya serikali pamoja na maelekezo ya michezo pamoja na katiba.
Okay, na swali la mwisho hapa, kupitia Sports Extra Clouds FM huwa tuna mjadala kila siku ya Jumatano, na leo tuna mjadala huo. Tunaangalia ukuaji wa michezo na uwekezaji ambao unaendelea hivi sasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kiasi gani unatazama maslahi ya wachezaji wa kizawa na hata makocha katika maeneo mbalimbali? Tunaona inakuja endorsement sio kwenye nani basket pekee na hata kwenye football. Ili kwa mtazamo, kwa sababu najua ni mwanamichezo in general, wewe unaonaje ukuaji, uwekezaji kwa hawa wazawa, makocha na wachezaji wetu, unaona unaendana na hiyo kasi ya ukuaji wenyewe?
Kama nilivyosema, unavyoingia kwenye uongozi lazima uangalie priorities, lakini pia lazima uangalie challenges. Challenge kubwa ambayo pia tunayo pia ni kuhakikisha kwa namna gani wakocha wazawa wanapata elimu ya kuweza kuziendesha na kuzisimamia timu ili ziweze kufanya vizuri kimataifa. Hapa katikati tumepata sponsorship. Kuna kocha Daudi Maiga alienda Hungary na amekuwa akifanya vizuri, ambaye ndio kocha aliyechukua timu ya Taifa Cup, alikuwa bingwa wa Taifa Cup kupitia mkoa wa Kigoma, lakini pia sasa hivi anafanya vizuri. Lakini nimempa timu ya tulimchagua kuwa kocha wa timu ya under 16 ambao alikwenda hadi final. Kwa hiyo ni vijana ambao wanafanya vizuri. Kuna makocha ambao wa muda mrefu akina Bahati, wakina Ashirafu, kuna Abdalla, wengi, kuna Henry. Henry yuko Rwanda kwa muda mrefu, ni Mtanzania, amekuwa chini ya timu ya taifa ya Rwanda, baadaye amekuwa msaidizi wa timu ya taifa ya Rwanda, lakini anafanya vizuri sana zaidi ya miaka 10 kule Rwanda. Ni Mtanzania na amecheza sana hapa Tanzania. Itafika kipindi lazima tumrudishe nyumbani kwa timu ya taifa. Ni jambo la msingi sana. Lakini ninavyosema lazima tuweke misingi, hata unapomleta kocha basi anakuwa misingi yetu ni kuweka program ya timu ya taifa. Program kila mwaka kunakuwa na program mbalimbali za sio kuchagua, lakini unawaita wachezaji wanafanya program ya kuweza kushika hivyo. Kwa hiyo ni challenge kubwa sana kwa makocha wetu, lakini sisi kama federation tunajitahidi kutafuta kozi mbalimbali na za ndani na nje ya nchi kuweza kuwanoa hawa ili wawe kimataifa. Alafu michezo inabadilika. Basketball ya mwaka 85 tofauti ya mwaka 90, tofauti ya mwaka 2000, unaiona sasa hivi mtu atakaa katikati anarusha tu. Kuna techniques zinabadilika, namna ya kucheza, tactics. Kwa hiyo hivi vyote lazima watu wavisome. Lakini kuvisoma tu, unavisoma nje lakini unapraktizia ndani kwako. Lakini unapopraktizia ndani kwako lazima upraktizia na kwa timu yako mpinzani wa nje ya nchi ili kucompare notes na kuona mnafanya vizuri namna gani. Hilo ni la msingi, lakini pia wito wangu pia kwa media. Media yenyewe unasema kioo cha jamii ambacho ukikisema mbele ya watu basi unaaminika kwamba ni sahihi. Kwa hiyo mimi wito wangu media walipoti kile ambacho ni sahihi. Nafikiri kuna kipindi kuna mtu mmoja aliongea statement ambayo sikuipenda. Sikuipenda, siwezi kuisema, lakini kama unajua mliipejua.
Okay.
Lakini angeangalia nyuma ya pazia hawa watu wamefika wapi, na leo wangekwepo hapa wangeona hawa watu wanafanyaje.
Sawa sawa.
Mimi wasio mwongeaji sana kwenye vyombo vya habari, lakini ni mtendaji zaidi na napenda matokeo zaidi.
Sahihi. Sahihi.
Kwa ila wakati wote nikiitwa na media nitazungumza. Kwa hiyo watu wa media nawashauri sana, pale unapoona una dukuduku na changamoto, basi ita mtendaji mkuu, ita SG, omba ufafanuzi, atakupa, ili ukienda uzungumze kitu cha msingi.
Sawa sawa.
Kwa sababu ukizungumza tofauti na kile cha uhalisia au kwa hisia ya mtu fulani, hawa sponsor tutawakimbiza. Tutawakimbiza kwa sababu huzungumzi kitu cha uhalisia na uelewi linaloendelea.
Sawa sawa.
Kwa majina naitwa Bora Ndanyungu, ni afisa masoko wa BetPawa Afrika Mashariki upande wa marketing campaigns. Leo hii BetPawa tuna furaha kuzindua LRB sponsorship. Tunasema locker room bonus sponsorship upande wa Tanzania Basketball Federation. Sponsorship hii imelenga kusupport ligi kuu National Basketball League ambayo inaendelea sasa hivi Dodoma, na tumeweka kiasi cha shilingi milioni 194,880,000. Lakini uzuri wa hichi kitu, tukisema locker room bonus tunamaanisha hii pesa ni specifically kwa ajili ya wachezaji na sio federation. Kwa hiyo zaidi ya milioni 140 itaenda direct kwa wachezaji. Tutakuwa tuna award au tunawapa bonus kila timu ambayo itakuwa imeshinda kwenye games ambazo zitakuwa zinachezwa kipindi hichi cha ligi ya National Basketball. Kila timu itakayoshinda, kila mchezaji atakuwa anapewa kiasi cha shilingi 140,000 moja kwa moja kwenye namba yake ya simu. Yaani moja kwa moja kwenye namba yake ya simu. Tukisema kwamba hizi pesa ni kwa ajili ya wachezaji, tunamaanisha.
Kwa hiyo kila game itakapochezwa, timu itakayoshinda, wachezaji watakuwa wanapata kiasi cha shilingi 140,000 kwenye simu zao. Wachezaji 12 na technical staff 4. Kwa hiyo tutakuwa tuna award watu 16, tunatoka locker room bonus kwa watu 16. Kwa hiyo kwenye mechi zote 58 ambazo zitachezwa kwenye ligi kuu hii ya sasa hivi tutatoa locker room bonus. Na kama nilivyosema, lengo hili ni kuendelea kuhamasisha wachezaji lakini pia kuinua mchezo wa basketball Tanzania. Hii ni hamasa kubwa sana kwa wachezaji. Tunajua investment nyingi sana za wadau zinaendaga kwa federations. Unaona, hazilengi mlengwa ambaye ni mlengwa, mchezaji ndio mlengwa mkuu. Kwa hiyo tunaamini kupitia locker room bonus sponsorship itasaidia kuinua mchezo wa basketball nchini, kuzidisha ari ya wachezaji kupambana. Navyosema hivi, ninaamini hii locker room bonus sponsorship itafanya National Basketball League kuwa very competitive, kwa sababu kila mtu atataka kupambana ili ashinde. Sawa. Na tofauti na hapo, hii locker room bonus sponsorship ambayo ni specifically kwa ajili ya BetPawa tumeianzisha sisi Afrika. Tupo nchi zaidi ya 13 Afrika. Tuna nchi ambazo tayari tumesha tengeneza hii initiative kama Uganda tuna support football na basketball, Ghana Premier League tunatoa pia locker room bonus. Kwa hiyo sasa hivi tuko Tanzania na tunalenga kuendelea kusupport michezo kupitia locker room bonus sponsorship. Tukiendelea kuhamasisha wachezaji wahamasishwe, waone kwamba wanajaliwa na kwamba mchezo wa basketball tu, mchezo wa basketball au mchezo wowote ni zaidi ya mchezo. Asante.
Ni kwa muda gani mmelenga for this time?
Sponsorship hii imelenga kusapoti National Basketball League hii ambayo itakuwa ni kwa muda huu ndani ya huu mwezi, lakini tuna malengo ya kuendelea kusapoti huu mchezo kwa miaka inayokuja. Tumesign one year contract na TBF ambayo tunaamini kwamba italeta manufaa katika mchezo huu ndani ya nchi, lakini pia kuhamasisha wachezaji, na kama mmevyoona kutakuwa kuna opportunity ya timu itakayoshinda kwenye National Basketball League ikifika BAL, kuna support ambayo kama kampuni itatolewa kama mmevyosikia kiongozi wetu amevyoongea. Kwa hiyo tunaamini hii itatengeneza ari na kuendelea kukuza mchezo, kuhamasisha wachezaji kupambana zaidi, kuendelea kukuza mchezo wa basketball nchini Tanzania.